Yohana 12 fungu la 3.
Yohana 12:3 anasema, basi Mariamu akatwaa ratili ya marihamu ya nado safi
Basi toa ratili ya naldo safi,
yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marihamu.
ndio. Ndio. Yesu asifiwe.
Amina.
Unakujaje madhabahuni katika mchana wa leo? Mariamu, kusoma maandiko, siku 6 zikiwa zimebaki kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani, Mungu alimtendea Yesu Kristo ametenda mambo makubwa sana kwa Mariamu aliyetolewa pepo mapepo 7, Mariamu aliyeokolewa kwenye kupigwa mawe, lakini alifufuliwa ndugu yake Lazaro. Anawaza Mariamu ataweka nini madhabahuni, ataacha alama gani? Ndipo Mariamu anapochukua na kufanya tathmini moyoni mwake, atamtendea nini Mwokozi? Anaamua kuacha alama. Mafuta ya naldo safi yanatumika, anayamwaga guuni pa Mwokozi, kisha anamfuta kwa nywele zake na kuacha kumbukumbu ya kazi ya Mungu. Hadi leo tunazungumza ukarimu wa Mariamu. Hello.
Yes.
Najua jioni ya leo tutakuwa na jambo kubwa sana la kuweka alama, maana Mungu amefanya makubwa kwenye maisha yetu. Mariamu naye aliacha alama, aliweka alama. Unapokuja madhabahuni mchana wa leo, unaacha alama gani madhabahuni? Hello.
Yes.
Unaacha alama gani ya kazi ya Mungu? Mungu amekubariki, Mungu amekuvusha kwa mwaka mzima, Mungu ametenda mambo makubwa. Unafanya sehemu gani madhabahuni pa Mwokozi? Mchana leo tunapokuja madhabahuni, praise team, tunapokuja madhabahuni mchana leo, wimbo namba 9 vyetu vya Kristo. Praise team, si mko wapi? Okoa muda na madarasa yamechukua muda. Karibu madhabahuni. Unapokuja madhabahuni unaacha nini? Siku ya leo ni siku ya kuacha alama, ni siku ya kufanya ubia na Mungu. Mariamu alifanya ubia na Mungu, alifanya kazi kubwa. Baada ya kugundua ni Mungu aliyefanya, Yesu amemtendea mambo makubwa kwenye maisha yake, ameokoa maisha yake, na yeye anapaswa kuacha alama. Kwa siku ya leo ni siku ya kuweka alama kwenye kazi ya Mungu. Tutakuja kumshukuru Mungu. Tunapomaliza kumshukuru Mungu, tutaomba, na zaidi ya hapo tutapaswa kuweka alama kwenye kazi ya Mungu. Bwana Batizo, siku ya leo unapokuja madhabahuni nikikuandaa moyo wako kuweka mbele za Mungu mchana wa leo. Kwa hiyo baada ya hotuba ya leo na siku nzima ya leo, iweke akili alama kwenye kazi ya Mungu.
Muumbaji mfalme, vitu vyote
Vyako
ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako
Mmoja anatafuta uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako. Tusimame. Kuzisifu hisani
zako kuu. Nitatoa nini Bwana vyote vyako, upendo wako wa daima wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Haleluya.
Kuja madhabahuni mchana leo, elewa hilo, upendo wa Mungu unadai moyo wa shukrani. Mchana leo tunapokuja madhabahuni, huku nikikuandaa leo, tutakuwa pia na maombi mchana wa leo. Tutaomba kwa ajili ya kundi moja, kundi la maana sana, kundi muhimu sana, kundi la wajane na wagane. Kama upo kwenye hilo kundi, usogee hapa madhabahuni, tunakwenda kuomba kwa ajili yako. Wagane na wajane, tafadhali sogeeni hapa, tunakwenda kuomba mchana leo. Tunakwenda kuomba Mungu tuendelee kuishi maisha hayo katika hiyo hali, lakini ndani ya tukimshukuru Mungu, tukifanya kazi ya Mungu. Karibuni, tunakwenda leo, tutakuwa na maombi. Ndio wengine mnalea familia wenyewe, lakini bado ninyi ni wa thamani sana mbele za Mungu. Leo tutaomba kwa ajili ya hili kundi, tutalileta madhabahuni pa Mwokozi. Karibu, najua, lakini jitahidi, jitahidi tu kutembea, jitahidi tembea. Njoo hapa, tunakwenda kuomba wajane wote na wagane. Karibuni tunapokwenda kuomba kwa ajili yenu madhabahuni katika kambi hili mchana wa leo. Bado wanakuja bila shaka. Yesu anasema,
wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu.
Pastor Isaac.
Alilipa bei nawe wanaye
Enda kuomba, natamani niseme machache. Jambo la kwanza ni kwamba ninyi ni kundi la muhimu sana kwenye kanisa la Mungu, kwa sababu uzoefu ambao watu wengine hawana, na huu uzoefu unaweza usisimulike kwa watu wengine, lakini ninyi ndio watu wenye uwezo mkubwa wa kuwasaidia vijana wa hili la kanisa, wa kike na wa kiume, walioko kwenye ndoa. Ninyi Mungu amewapatia uwezo wa kuwasaidia hawa, kuwaeleza. Lakini niseme tu kwamba mara nyingi kuna shida ya kubaki kwenye uchungu na kubaki kwenye maumivu. Niwapendekezee mchana wa leo tunapoenda kuomba, ondoka kwenye maumivu.
Amen.
Bado Mungu anakupenda. Bado Mungu anakujali.
Naam.
Bado Mungu anakuthamini. Na nataka niwahakikishie hivi, Mungu ana mpango kwa ajili ya kila mmoja wenu. Kwa wakati ninapoenda kuomba, natamani hili liwe kwenye mioyo yenu kabisa, na mjue kwamba Mungu ana mpango na ninyi. Naona wengine na watoto wadogo, Mungu atawawezesha.
Amen.
Baba mwema, Mungu wa mbinguni, mchana wa leo umeona ni vyema kumtumia mtumishi wako kuwaita watu hawa majasiri, watu ambao peke yao wamelea familia, peke yao wamehudumia watoto, peke yao wamefanya mambo makubwa, na kuna vijana wanaishi hapa kwa sababu ya kazi za wanaume hawa na wanawake hawa. Baba, ninakusihi wabariki watu wako hawa, kina mama hawa wazee ambao wako peke yao, na baba huyu mzee ambaye yuko peke yake. Ninajua Bwana, wewe ambaye unajua kutegemeza watu wako, Unao mpango kwa ajili yao. Ndio maana mchana wa leo ninawaleta tena kwako. Si kwamba umewasahau, lakini kwa sababu ulisema tukukumbushe, tuhojiane, tueleze mambo yetu, tuweze kupewa haki zetu. Ninakusihi Baba, kwa ajili ya wamama hawa wenye watoto wadogo, Baba, wape namna ya kulea watoto hao, wape baraka Baba, wape afya njema, wape matumaini, wape ujasiri, Mwokozi wangu. Kundi hili lote ninaliombea kwako, e Bwana, wapatie misuli ya kiimani Bwana, wakitamka baraka ziwe baraka. Ninamkumbuka mama mmoja anaitwa Tabitha, ambaye Bwana aliitwa kuwa mwanafunzi wako akiwa mjane, akiwa kwenye kundi hili, na yeye akawa baraka kwa kanisa, akawa baraka kwa watu mmoja mmoja. Mchana wa leo hawa nao umewaita, ninakusihi Bwana, kawafanye kuwa baraka, wafanye kuwa baraka kwa kanisa, wafanye kuwa baraka kwa wanawake wengine, wafanye kuwa baraka kwa vijana wa kiume, wafanye kuwa baraka. Endelea kuwadumisha kuwa waaminifu wa Yesu na kuandaa kwa uzima milele, maana tumeomba tukiamini kwamba umesikia na utajibu, kwa jina la Yesu, amina.
Amina.